Mtazamaji, basi tumekuandalia makala ambayo yanaangazia sana harusi za kitamaduni, hususan kwa kawaida, yani huwa hazina gharama kubwa kama zile ambazo zinazoandaliwa katika sehemu za mijini na ambazo mara nyingi zina gharama ya juu, lakini sio kwa jamii ya Waturkana. Harusi zao zina ufahari wa kuchinja ng'ombe kwa wingi, kondoo na hata mbuzi, kando na kulipa mahari, hali ambayo inayothaminiwa sana na familia ya msichana. Huu hapa mfano wa harusi kama hiyo na Saida Swaleh.
Ilikuwa nyimbo na densi katika kaunti ya Isiolo waliposhuhudia harusi ya aina yake iliyojaa mbwembwe. Ni maandalizi yaliyofanywa hususan kushuhudia kuwa kitu kimoja kwa James Long'or na mkewe Christine Long'or. Japo wawili hao walioana mwaka 2008 katika harusi ya Kikristo, waliona umuhimu wa kurudi kwa wazee kuandaa harusi ya kitamaduni na hata kuvalia mavazi yanayostahili.
Nimevalia ngozi ya aina tatu ambayo kila moja iko na sababu yake. Niko na abua ambayo iko chini kabisa ndio rinda. Niko na ingine ya kimila ndani kidogo inaitwa ekodat ambayo ni muhimu sana, hiyo ni ya mila, inamaanisha ya kwamba mimi ni mke halali sasa.
Na naam, harusi ilifana sana kwa familia hizo. Bwana harusi James Long'or akifululiza hadi kwa wazee wa mke kujadili masuala ya mahari, huku kulingana na mila na desturi ya jamii ya Waturkana, mahari hayo hayalipwi tu kwa wazazi wa mke bali kwa familia nzima.
Lakini hii ni muhimu kwa sababu kuna wale wananifuata ambayo hawatafanya mila bila mimi bila kutoka mbele yao. Lazima kuna yule alikuwa pia mbele yangu amefanya, ndio mimi nikafuata. Sasa kuna wale wako nyuma yangu, lazima nifanye ndio wao wapata nafasi ya kumalizana na mila hao.
Baadaye wote walifululiza hadi msituni pale ng'ombe watatu huchinjwa kwa kuokwa na moto mwanzo na baadaye kunyofolewa na umati uliojumuika na wawili hao katika sherehe hizo. Harusi hii ya kitamaduni ikimgharimu bwana harusi zaidi ya ile ya kanisa, hata pete ya kitamaduni ikiwa tofauti.
Kwa Kiturkana hatukuwa tunavalisha kidole, kwa hivyo unatengenezewa pete ambayo ni chuma.
Wawili hawa wakiapa kuwa kuungana huku kutadumisha ndoa yao na kuwezesha tamaduni hii kuendelezwa na wadogo wao. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.